Yaani nilivyorudi Kishumundu nilizani nitapata mke, kumbe nimepata kishandu. He, kweli vijijini kumbe hamna jambo. Yaani nimeenda kijijini nikazani kwamba nitaenda nikapata mke. Nimefika kwenu wazazi wako wananiambia eti nimepata bikra, hujaguswa, hujatofyolewa wala hawajakushenenta hata siku moja. Kumbe mtu umeshenentwa, umetofyolewa mpaka ubongo na kizazi hamna kitu. Alafu saizi unataka eti niendelee kuishi na wewe hapa. Nani auziwe mbuzi kwenye gunia? Yaani hata siamini kabisa kwamba eti nilikubali na nikakuleta mpaka mjini, nimekaa na wewe siku zote. Sasa tutoke twende kwenye gari haraka sana turudi Kishumundu. Yaani sitaki hata kusikia maneno mengi. Tuondoke twende, toka.
Sasa jamani, mume wangu, mbona unakuwa na hasira hivyo jamani? Hata kwani kutofyolewa si nimetofyolewa kidogo tu. Kwani hujasikia chochote? Lakini bwana, mbona nimekupa penzi nzuri tu. Kwani hujanielewa?
God have mercy upon us.
Jamani, lakini Kimaro, mbona mimi nakupenda? Na jamani, ni bahati kuolewa, usifanye hivyo. Jamani, tuendelee tu, mimi nitajitunza kwako Kimaro, usifanye jamani, tusirudi.
Wewe Mwalikigego mwenye nyota ya msukule usiniletee upumbavu wako hapa. Yaani unadhani kwamba nitakuacha hapa? Wewe kishandu. He. Wewe unijui vizuri kumbe. Yaani unaniletea masera masera, unadhani mimi nitakuangalia angalia hapa nikuache hivi hivi eti niotoke hapa nikuache hapa nyumbani. Sikuache hapa nyumbani. Yaani hii ni siku, he. Hatujamaliza hata siku mbili. Yaani hii ni siku ya pili na tayari nimesha kuchoka tayari. Hamna kitu. Yaani hamna kitu. He. Yaani nimeingiza na shangati bracket ni kiuno. Alafu wewe ndo kama vile unanishenenta. Yaani hata siamini kwamba yani kwa mara ya kwanza nimekutana na mwanamke kutoka kijijini tena. Alafu ananishenenta yeye. Yaani unanitofyola mimi baadaye mimi nikutofyole. Nitegemea nitakuja nikushenente. Kumbe wewe ndo unanishenenta. Ah, sikubali. Haya twende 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 twende. Sitaki hata kusikia maneno mengine. Tutoke twende twende.
Sasa jamani, mbona umebeba mabegi yote? Ha? Mi hata sijapaki nguo. Mbona mabegi mengi huko kwenye buti? Jamani, nilikuja na sanduku moja tu kwako, nashangaa umeniwekea mpaka sanduku mbili zote. Nyingine jamani, kwani umebeba nguo zangu zote? Sasa mbona unabeba vitu vyote?
Wewe ni mwehu nini? Nimeshakwambia na kurudisha kwenu Nyamburugembe kimamambwinyo wewe. Yaani wewe unadhani kwamba mimi nitakuacha eti tuishi wote? Unaishi na nani? Pumbavu zako. Yaani wewe kaa tulia hapa ndani, ninakurudisha kwenu. Nimesha kuchoka tayari, nimeshakwambia sitaki kusikia chochote. Twende ukaonane na wazazi wako, mkaelewane na wazazi wako, sio mimi. Yaani tena usiendelee kunifananisha, sitaki hata kukuona. Yaani kumbe ni mtoto tu wa mjini yaani kwanza sijui alipakaziwa, sijui yani sielewi hata kilikuweje. Hivyo wazazi wako watakuwa walikuzaa kweli wewe? Walidanganya wewe ni manka. Yaani hata jinsi tu unavyoongea tu wenyewe unaonyesha kabisa kwamba sio wa Kishumundu. Yaani hapa yani siwezi kukubali kabisa. Yaani na mimi eti wazazi wangu na mimi wakaniambia eti wewe ni mtoto eti wa maana hapo kijijini. Ne, yani hata wazazi wangu pia na wenyewe nawachanganya hapo katikati, nitawachamba na kuwasuuza. Wewe ngoja tufike tuone.
Jamani, lakini mme wangu usifanye hivyo.
Nyoko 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 nyoko, usifanye hivyo ya bibi yako. Tena funga bakuli lako na kichwa mchongoko ulichobeba hicho akili njegere. Kome kama kona ya beseni. Tena usinivuruge. Narudisha magonjwa ya zinaa kwa mama yako na baba yako akaendelee kuyatunza. Unamletea nani uparata na gono? Tena sitaki hata kuishi na wewe. Sio kaja kuniletea gono sugu mimi nikafa. Wewe siku hizi nakwambia kuna magonjwa mengine ni mapya kabisa yameingia, nakwambia ni makali kuliko gono hata na kaswende sijui na uparata sijui pangusa. Yaani ni makali kweli kweli, yani ni siku mbili tu unakufa. Mtu hata huna kizazi sasa hivi ameshakitofyola amekimaliza kwa amekushenenta. Alafu unataka kuniletea, yani nani auziwe mbuzi kwenye gunia? Wewe sifanye ujinga huo. Tulia kama ulivyo, nirudishe magonjwa yako ya zinaa kayatuze babako na mamako.
Mke wangu, unajua mpaka leo siamini kama mtoto kaolewa. Yaani nashukuru Mungu kweli ni siku mbili tu ndo ameingia kwenye ndoa. Lakini yani najisikia raha kama vile ameingia kwenye ndoa mwaka mzima. Jamani, kweli jamani mtoto wako akiolewa raha. Na hivyo alivyokuwa anamtofyola hapa kijijini nakwambia amemtofyola kwa amemshenenta. Lakini bahati nzuri kapatikana wa kumuoa amempeleka mjini. Afadhali sana mke wangu yani namshukuru Mungu acha tu.
Kama shuzi limepata mjambaji mme wangu, maana nilijua ni hata siku mbili yenyewe hazifiki. Nijua usiku huo wote walipofika nyumbani hapo hapana mrudisha. Maana yule mwanangu mimi namjua. Sijui kama hata kizazi anacho. Maana wamemtofyola jamani, wamemtofyola. Mimba katoa. Yaani kavurugo alikuwa analiwa na wauza gongo. Yaani haeleweki mbele haeleweki nyuma. Sijui mimi ikiisha wiki. Tumshukuru Mungu.
Makubwa hata tujameza mate na kwa tayari mshafika jamani. Ndio tulikuwa tunawasema sasa hivi. Mbona hai hai mnakimbizana hivyo? Nini shida? Kumbe mlikuwa mnatuongelea kabla tujafika eh?
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, mbona hai hai hivyo na mabegi vipi tena?
Naona ushakuwa mama sasa. Anasalimiwa mama kule, shikamoo mama, na unajibu wewe huko. Ushakuwa mama yake sasa hivi. Naona hii nyumba yote nyinyi ni wewe tu. Hamna hata mwenye akili hata mmoja ambaye ana afadhali afadhali. Kwanza kwa nini mlinidanganya mtoto wenu hajaguswa? Kwa nini mlinidanganya? Mkaniuzia mbuzi kwenye gunia. Yaani kweli kabisa, yani mliniambia hajaguswa, hajatofyolewa chochote. Yaani nimekuta ametofyolewa, ameshenentwa kuliko hata kawaida. Yaani hata sijui hata hicho kizazi chenyewe kinaendelea kuwepo huko ndani yake. Yaani hakuna kitu. Na hapo kama anagonjwa, anakosa magonjwa ya zinaa, sijui kama anaweza kuyakosa. Maana ameshashenentwa, amemtofyola vibaya mno. Alafu mnaniuzia mimi mbuzi kwenye gunia niende nikaishi naye huko Eti ndo nimuoe. Nani anamuoa? Nimewarudishia mtoto wenu muendelee kutunza magonjwa yenu.
Kimaro, basi usiongee hivyo mbele ya baba jamani.
Wewe umejuaje kwamba amemsheneta mwanangu kiasi hicho eh? Wewe umejuaje eh? Kama sio uhuni wako tu hapa. Wewe umejuaje kwamba amemsheneta kiasi hicho? Wewe umemtofyola sio kizazi kimefanyaje? Wamemsheneta sio nini? Wamemsheneta kiasi hicho. Wewe umejuaje?
Wewe baba usinitafute mimi nikuelezee namna gani ambavyo nimemtofyola huyu mtoto wenu na nikaona jinsi gani ambavyo ametofyolewa na kushenentwa sana. Yaani usitaki hata kutaka kujua. Yaani wewe umeona wapi kiuno kinakuwa ndo break ya kila kitu eh? Kiuno ndo break. Wewe uliona wapi eh? Wewe kuweza. Sitaki tena kuendelea nitaanza kuelezea hapa baba uanze kuona aibu hapa mbele ya mkeo, lakini acha tu niendelee kukuheshimu. Sasa sikiliza, sitaki hata kuongea maneno mengi sana hapa. Mimi nimekuja hapa niandike talaka tumalizane. Kama vipi nimchome kisu au nimuue hapa mbele yenu ili muamini kwamba simtaki.
Yaani umeshakaa na mtoto siku mbili, umeshamchezea, umeshamtafuna wewe, umeshamshenenta. Alafu nataka kuturudishia tete oh, umtaki, sio kashenentwa sana, sio kitu gani kitu gani. Nyinyi vijana wa mjini tunawajua nyinyi. Sasa kwa nini usingeoa mjini huko? Kwa nini umekuja kijijini huko? Na sisi wenyewe tumtaki vile vile. Ondoka naye sasa hivi.
Ndo nashangaa mie mme wangu eti amemrudisha, amemrudisha kama nani? Yaani aendelee tu na mambo yake, kwa aendelee naye. Yaani hawezi akamrudisha mtoto wetu hapa. Sisi mila zetu tunazozijua hapa, sisi mila zetu mtu akishaoa ni mpaka afe. Hawezi kurudishwa hapa mpaka afe. Wewe ondoka naye tu. Yaani wewe ndo zigo lako tayari ushalibeba.
Bahati nzuri mtoto wenu yuko hapa hapa, achague yeye, nimpige bisu hapa hapa afe ili mimi niwe huru niondoke zangu au nimwandikie talaka. Yaani yeye ndo achague sasa. Nyie si mnakujifanya majeuri jeuri. Sasa ngoja yeye mwenyewe achague. Chagua wewe, nikupige bisu au nikupe talaka.
We baba, nipe talaka uondoke zako bwana.
Na una bahati ningekushenenta bisu la roho. Unadhani mimi nakutania tania hapa? Ningekupiga bisu la moyo ukate moto sasa hivi. Tena una bahati sana, naenda kuandika talaka tena nawatumia kwenye WhatsApp. Na mimi naiprint naika mbele ya kitanda changu. Yaani nitaibandika ukutani mbele ya kitanda changu. Kila nikiamka niwe naiangalia. Yaani sitakuja kuisahau hii ndoa. Haya, kuna maoni mengine mniambie hapa, kama kuna hoja zingine mseme. Nataka niondoke sasa hivi.
Mengine baba tutakupigia simu.
Kwa maoni hapo baba tutakupigia simu. Kama kutakuwa na hoja yoyote tutawasiliana.
Sasa si hivyo, kazi imekuwa nyepesi kabisa, mlikuwa mnataka muifanye iwe ngumu itusumbue sumbue hapa. Haya, huyu hapo mtoto wenu kabisa anapumua kote kote na nimewarudishia hapo akiwa mzima wa afya. We mama hauenjoy.
Na enjoy.
Tuna enjoy baba, wala hata usijali. Yaani hapa nipo, nikitoka hapa tunaenda kuunga bando, nasubiri message yako ya talaka WhatsApp.
Yesu na Maria, wewe unayeniangalia saa hii, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo wewe, gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini. Suguse hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kwani unajifanya huyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu. Gusa hapo, alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea. Gusa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisapoti bwana, kijana mwenzio, nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa anakusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mbwinyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.